Jina yangu inaitwa Reverend Joshua Okwisia Karerwa.
Amera kanje ni Reverend Joshua Okwisia Karera.
Nimehudumu katika kanisa la Kianglikana miaka 33.
Nabukana mwibukana lya Anglican emiaka 33.
Ne ni padri wa ACK, ilangwa ACK Anglican Church of Kenya.
Mbetsanga padri wa ACK, Anglican Church of Kenya.
Ndaritaire about 3 years ago.
Naritaire emiaka 3 chibirire.
Kho fwesi khuli abarumishi ba Nyasaye.
Kwa hivyo sisi zote ni watumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Mwami Yesu yetsomibwe.
Ukiona hii ikitokea vile iko,
Nolola kano kalarurira mwakali,
karulile eno katsia koleyo.
Yalitokea huku ndio yakafika kule.
Dada yangu amepitia changamoto nyingi.
Omukhana wefu wabira khumakhuwa manyinji.
Tumesimama naye kwa mambo mengi.
Khwasinjira naye mumakhuwa manyinji.
Ukimuuliza atakutolea ushuhuda.
Nimureba namurusia obushuhuda.
Lakini Mungu ameanza kubadilisha maneno katika boma lake.
Lakini Nyasaye wanzire khubadilisha amakhuwa mwiboma lilie.
Na atabadilisha zaidi.
Na alabadilisha khandi sana.
Na hata mtashangaa.
Mpaka mulachenya.
Mungu ni Mungu.
Nyasaye ni Nyasaye.
Ngai ni Ngai.
Nyasaye ni Nyasaye.
Nyasaye ni Nyasaye.
Nyasaye ni Nyasaye.
Mimi nilipomaliza kidato cha nne
Esie onamala form 4
na nikataka niwe mwalimu.
Nenye mbe omwalimu.
Na nikapata form, nikafill, nikaitwa interview.
Nanyola efomu nachasa bananga interview.
Kwenda Eregi Teachers College.
Natsia mpaka Eregi Teachers College.
Ndalishiri khutsia.
Nalishiri khutsia.
Nibambola nzie nende certificate ya form 4.
Nibambola, wakaniambia kwamba niende na cheti cha form 4
na leaving certificate.
Pamoja na leaving certificate.
Nilisoma Lubinu Boys.
Nilisoma Lubinu Boys.
Nilipoenda,
Onatsia,
principal, I'm not, nikaona principal akaniambia, "Enda kwa ofisi bursar akupatie certificate yako uende train kama mwalimu."
Nalola principal niyambola ari tsia bursar akhwe efomu otsie otraine kama omwalimu.
Ndola mu ofisi mwa bursar.
Vile nilifika kwa ofisi ya bursar,
Bursar niyambolera, "Papa oshi yakilia efees 900, rera
ingo bebuli bare bari unyore.
Nembola banyimire shichira papa shiwamala efees tawe.
Nikasema ya kwamba sijapata kwa sababu baba hujamaliza kulipa karo.
Kila mtu akainama, baba na mama akainama chini wakaanza kulia.
Abebuli bosi benama bachaka okhulira.
Kwa sababu mimi ndio mtoto wa kwanza.
Sichira nisie omukhulundu.
Out of six.
Mubana sita.
Nembara ndalabakho bulayi, nyolekho bwalimu, esomyekho abana befu inyuma.
Nilidhani ya kwamba nitakuwa vizuri, nikuwe mwalimu, nisaidie ndugu zangu na dada zangu.
Kitu nilifanya, watu wa Mungu.
Eshindu shanakhola, bana ba Nyasaye.
Ama nenzia wa padri wangu, the parish priest.
Natsia wa parish priest.
Nembola kali kekho, nembole senye khwikhala sana, nembera icompound, nuruma nenzia khukula inyama bacheni baliwo.
Nilimwambia kwamba mimi nitakuwa nafanya kazi za hapa.
Sasa nikasema, nikaanza kuimbisha kwaya ya kanisa.
Sasa naanza khwimbisia abana ekwaya.
Siku moja tulienda kuingiza nyumba ya padri mwingine.
Isiku indala khwatsia khwingisia inzu ya padri undi.
Nenconducta kwaya bulayi.
Na conducta ekwaya bulayi.
Shilukha shawa bishop akaniona.
Mwisho wake bishop yandola.
Niyakholera omukhono ori.
Niyasakula.
Liyasakula nembara engosere enzia nerire.
Natsia, nilienda nikiwa na uoga nikidhani nimekosa.
Nilipofika akaniuliza, "We kijana, unafanya nini?"
Onola yareba ari, "Kijana, olakhola shina?"
Nikasema, "Mimi sina chochote nafanya, kazi yangu kuimbisha kwaya na kufagia kanisa na ku..." "Kwa nini hukutuma application uende utrain kama padri?"
Niyareba ari, "Kwa nini siwarumakho application otraine kama padri tawe?"
Kuru injachira.
Namubora ndi sinamanya wena nzira ta.
Namala nabukula ibarua, pocket diary ye niyambesia address, nabola, "Apply tomorrow."
Yarusia ediary niyanzandichira, niyambolera ari waapply mutsuli.
Bandu ba Nyasaye, ndamala nda apply after 2 weeks.
Ona apply baada ya mawiki kabiri.
Nikapata invitation kwenda for interview.
Bananga natsia interview.
Bambola interview ibola mbu witse nende certificate hiyo, nende leaving certificate, nende recommendation ya padri.
Bambola, waliniambia kwamba recommendation yafaa uende na leaving certificate na certificate ya form 4 na pia barua kutoka kwa padri.
Nikasema, "Sasa nitapata wapi na sina pesa?"
Nikajiuliza ya kwamba nitatoa wapi?
Lakini vizuri, baba mama alikuwa anafanya kwa kazi ya kuuza chapati, so chai kwa shule karibu.
Lakini mama yakusiakho etsichapati ne khusukulu karibu.
Akasema niko na 1000 nitakupatia mtoto wangu, uende utafute certificate.
Yabola ari nende 1000 nakhweresya otsie okhabe certificate.
900 ulipe na 100 iwe safari ya njia.
900 olipe alafu 100 larumishila khunjira.
Nikaenda kwa ufupi, nikaenda nikafika kwa shule.
Mbwimbikiti natsia nola khusikulu, principal yandola neshili khwinjira mu office, yananga niyareba ari witsile shina, nembole nitsile certificate.
Principal akaniona kabla sijaingia ofisi. Akaniita. Akauliza umekuja nini? Nimekuja certificate yangu. Hukupata hiyo siku?
Niyambola siwanyola tawe, sinanyola tawe.
Sikupata, principal. Akanishika mkono.
Yandira omukhono wanjira mu ofisi ya basa,
Akanipeleka kwa ofisi ya Basa. Akaoda Basa, patia kijana huyu certificate yake vile nimesimama hapa.
yamurisha basa ari werese kijana une certificate ye nesinjira ano.
Kila Basa aliaria principal.
Sichira basa yali waria principal,
Yainya file na inyamo na inya na sakula na inya na inya certificate.
alitoa file na akatafuta na akatoa ndani certificate,
Akatoa barua ya ile ya anaita
warusi living certificate handi
living certificate handi. Akanipa.
Yambelesia
Akasema toka nje.
niyambura sasa rulelwanyi, nasinjira mumulyango
Akasimama kwa mlango. Yambola, God bless you. I wish you the best of luck.
akaniambia kwamba nakutakia mema.
Basa hakuniomba pesa, aliogopa.
Basa siye asabe sendi tawe yaria
Ni Mungu ndiye alitenda hayo.
Nyasaye niye wakhola akenako.
Nikatoka.
Narulawo
Ninakimbia naangalia nyuma, nafikiri basa ataniita tena.
nataba nene njira inyuma nembara endi fwana basa alananga khandi etsisendi tsibere mufuko.
Pesa iko kwa mfuko. Nilikimbia.
Nataba nataba mpaka nola eshanda,
Nilikimbia mpaka nikafika Shianda. Nikatumia ile 100 ilikuwa imebaki, nikafika mpaka nyumbani.
narumishila 100 yali nisikale natsia mpaka ingo.
Nilipofika nyumbani baba akaniuliza,
Onola ingo papa wareba bari unyolile, nikasema nimepata funo tano.
na mama umepata? Nikasema nimepata baba. Ndio hizi. Na nikamwambia baba hata pesa hakuchukua, ndio hizi.
Nambore ndi papa ati tsisendi sibabukule tawe tsinota.
Papa yale na masina bola, this is wonderful.
Papa alinama akasema haya ndiyo niliyotaka.
Watu wa Mungu, kila mtu alilia machozi.
Bandu ba Nyasaye buli mundu yarira masika.
In brief,
Mubwimbikiti
namala nezia nendrena
nilienda na nikatrain kuwa padri
kuwa padri miaka 3.
miaka 3.
Hiyo pesa baba akachukua akasema 500 ndiye uende ufanyie interview Kakamega, na hii ni inabakia nayo.
Etsisendi tsilia papa yabukula 500 niyambola ari tsiokhorera interview netsindi wasikala ninatsio.
Boma letu ilikuwa nyuma sana.
Eliboma lyefu lyali inyuma sana.
Hata nyumba ya mabati haikuwemo, zote ilikuwa nyumba za nyasi.
Etsinzu tsyalimo tsa tsiobunyasi, inzu ya mabati yalimo tawe.
Baba alikuwa akitumia tu pikipiki.
Papa yarumishira tsa epikipiki.
Lakini kwa sababu ya mwito ya kutumikia Mungu,
Sichira amakhuwa ka Nyasaye, Nyasaye wayanzinua.
Mungu ameniinua. Mungu ameinua boma letu.
Nyasaye wenuakho eliboma lyefu.
Magari iko mingi.
Emitoka chimo,
Sometimes I cannot count.
hata wakati mwingine siwezi hesabu.
Watoto wangu wakirudi wamesoma vizuri.
Abana banje nibakalukha basoma obulayi,
Wakairudi wanyu wapanje wapaka mtoka.
huwa natoka nje na wapanga penye watapaka gari.
We paki hapa, we paki hapa, we paki hapa, we paki hapa.
Amen.
Mungu ni Mungu.
Nyasaye ni Nyasaye.
Nyumba zile zilikuwa za nyasi zimeondoka.
Etsinzu tsyali tsiobunyasi tsyarulawo.
Mungu ametuinua, tumejenga nyumba nzuri. Ukija huko hutaamini.
Nyasaye wakhukhonya khwayombakha etsinzu tsindayi ata niwitsa siwamina tawe.
Kitambo walikuwa wanasema hapa niko nani, walikuwa wamedharau.
Abana banje bareba barano niwo wina wabali nibadharawa.
Watu walikuwa wanauliza.
Abandu babetsa nibareba.
Khale bareba abario.
Khale wene bareba barano niwo wina.
Lakini saino baukanga.
Sayi bachenyakho tsa.
Mwiwa wanje.
Mjomba wangu, mjomba wangu,
Mwiwa wanje. Nyasaye akhurera abundu abalayi.
Mungu akulete mahali pazuri.
Nina ushuhuda wa huyu kijana.
Nina ushuhuda wa kijana uno.
Mungu alifungua njia akasoma vizuri hata akaingia university.
Nyasaye afungule njira wasoma bulayi mpaka university.
Lakini nashiri kumala Nyasaye namulanga.
Lakini nashiri khumala Nyasaye amulanga.
Nambola ndenye urumishire.
Nabola ari alenya khamurumishire.
Yale Mungu amekuwekea ni makubwa.
Yale Mungu ika Nyasaye yakhurubishira na makali.
Endelea.
Endelea tsorio.
Hata ukipata nafasi, hata ukiwa kana apostle, soma tena.
Nonyola nafasi khandi soma.
Obeni uelewe likhuwa la Nyasaye.
Uelewe neno la Mungu.
Yokubiria watu wa Mungu.
Khoni wilwatsira bandu aba
Ninjire Kari mioyo chabwe.
Iingie ndani mwao.
Abakristo ba Apostle murio muno.
Wakristo wa Apostle, asante.
Abakristo ba Apostle murio muno.
Wakristo wa Apostle, asante.
Murio khunindira omwiwa.
Asante kuningojea mjomba wangu.
Msimame na yeye.
Musinjire naye.
Mimi nitaendelea kupiga magoti kumwombea.
Esie nendelea khusikama ne musala.
Kanisa liendelee likue lifike mbali.
Ekanisa iturushe itsiale.
Afuate makanisa mengine mengi.
Ikuwe na kanisa zingine mingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Sasa nitaanza kukaribisha mabishop. Kama unajua wewe ni bishop.
Bwana asifiwe. Asante Apostle kufungua mlango. Wacha Mungu akulinde. Majina yangu ninaitwa Wang'anya Patrick, askofu, kanisa ni Gospel Ministry, ninangoja kule Busia.
Tumetoka na Mlungu, na tulipokuwa tukikuja nilikuwa nikipata habari kutoka kwa mchungaji Felix kuhusu Apostle, na baba yake anaitwa Omolo, nami pia naitwa Omolo.
Amen.
Kamachesi ni mirembe sana. Mirembe khandi. Haleluya. Esie mbere nende huduma balanga bari Jericho. Na hii huduma ya Jericho tuko na mabishop wako ndani. Mimi ni mtoto wa kulea tu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtoto nilianza kumwombea kitambo. Na ni mtoto ule ambaye alikuwa amependa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo alikuwa anataka kufanya mtihani ya form 4, aliniambia pastor niombee. Nikamwambia utapita. Haleluya. Mtoto alipita mtihani. Haleluya. Akasema nataka kwenda university. Mrembe sana. Huyu mtoto akasema niombee hizi karatasi, nikaombee. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda university, akaanza kujifunza huko. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba na pastor, unaomba siku gani? Nikamwambia naomba ya kila Alhamisi. Akasema kwamba kama niko na lesson nitakuwa nakuja huko tuombe na wewe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kuomba na yeye na tukafungua huduma hapo Tande. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tulifungua huduma hapo Tande, akaanza kuniambia kwamba pastor, mimi nataka tu nifuate Mungu. Hata mambo na masomo mimi sitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Tamutinyisi mwana we somo onyore degree. Haleluya. Wasunjari tawe itakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nimempenda sana kwa maana ni mtoto ule ambaye ni mtulivu, anasikia. Na ile ambayo mnasema hata wajomba ndio ile ambayo atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati ambao tufungua hapo Tande, nikawacha ulikuwa Mama Rosi na ndugu Bramwell. Nikawaambia mimi nina kazi mingi, nyinyi endeleeni. Haleluya. Waliendelea. Nikasema wanaendelea, wacha waendelee, waendelee. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mwingine tena kwa Nairobi anaitwa Elvis. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri wale ambao wamependa neno la Mungu. Haleluya. Ndakubolanga Godfrey, endelea na utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hakuna mtu ule ambaye atashika wewe. Haleluya. Haleluya. Mrembe sana. Sababu ndakumanya. Hata mulosi akuloche ularuka khotsa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu hata katika mji huu, wache niwaambie. Bwana Yesu asifiwe. Abantu mwere mnakutsara kwa mwana uita. Msara huyu. Huyu ataenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ataenda mbali sababu namjua. Haleluya. Hana roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilimlea ndio huyu anaendelea, ako na kanisa na atakuwa mkubwa sana. Aliniambia kwamba sitakuwa Kenya, ataenda nje. Haleluya. Tutakula tu matunda yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mirembe sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Alibukare Abandu batabanga khulubya khandi bosi bamanya, si ndio? Mirembe sana. Mirembe khandi. Hesie ehutuma ino ibemo nende mabishopu, mapasta kaberemo, watu wako na makanisa yao. Niliambia huyu mtoto, fungua kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ye, utaendelea na utaendelea, utaendelea. Haleluya. Ndio wako na kanisa, mimi nakuombea tu baraka, Mungu akulinde, Mungu akuinue. Mungu afungue njia zako. Haleluya. Mama yako ako hapa, nilikuwa namuombea kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama mtamjua. Haleluya. Mirembe sana. Sana moyo umepita. Haleluya. Ako na roho tena nzuri. Nasema tu ni asante. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Natoka hapa Kabarasi, hapa mahali penye panaitwa Shiruku. Mungu awabariki.
Naitwa Zakaria Tarawere, natoka Mumias, kanisa nachunga Bungoma County. Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Ninashukuru Yesu maana ameniwezesha kuweza kufika mahali hapa.
Maadui wamesimama na wanataka kuzuia. I come to my brother ambaye sasa ni huyu kijana. Wapendwa, nataka nikuambie, mtu angeniambia wakati nilikuwa sasa nikianza tu mambo ya kuanza kujitrain kama mchungaji, na nionyeshe mtoto huyu, aniambie kwamba huyu mtoto siku moja utasimama mahali kwa ajili yake, akiwa yeye is being ordained. Yani, ningesema na huyu kweli bwana, yani nitakuwa bado ninafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. God is going to open great doors upon this man here. In the name of God. Hallelujah. Hallelujah. Siwezi kusahau. Mimi ni mchungaji wa Grace ya Life Center Grace Ministry. Ukiwa Harambee, teremka kidogo. Hapo ukiteremka utakuta kanisa ingine iko on your right. On your left kama unatoka Harambee. Usidharau hiyo kanisa. Iko na watumishi. Hallelujah.
Hallelujah.
Sitaki kuwachosha sana.
Amen.
Na mbarikiwe.
Amen, amen, amen. Makofi kwake.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kama unaniona fanya hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu. Kwa majina, naitwa mtumishi wa Mungu Lydia Lawrence Mkoya Mnyendo.
Tushangilie Bwana.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa majina naitwa Shetani Ananijua. Hayo ndio majina yangu kirasmi. Kama hupendi hilo, wananiita apostle wa simu. Kwa sababu napenda makelele. Ne omanye obuyanzi bwa Yesu Kristo yanombelamo mpaka eyanzoli yoka, kwa sababu najua wakati mwingine, najua jinsi ya kumwendea Mungu. I understand the character of God, and after understanding that, I have laid a foundation that every time whenever I need to talk to my Father who is in heaven, nina njia na mbinu zangu za kumwendea. Praise the living God. Wanasema katika ulimwengu huu mtu hutoka katika mbinu na viwango tofauti, na Bwana kwa weledi wake anaweza akamchonga na kumnoa kama mfinyanzi, ili kwamba akaweze kumfikisha katika lengo lake. Haleluya. Praise the living God. Nashukuru sana wapendwa ambao wametoka Matungu. Asanteni sana kwa upendo ambao mmenionyesha siku ya leo. Omanye babola bari khwisundakho niye uwo, si ndio? Hapa ndio penye tunakaa. Oundi alareba bari kama hapa ndio anakaa, nyumba yake iko wapi? Babola bari obarichenda kala yatukha ena ebunyolo. Kuwa polepole bwana, usilete kiherehere mingi. Mimi huwa naponyoa tena nafyatua. Yote nafanya ni kazi yenye Mungu amenipea. Kwa hivyo wale wenyeji mko hapa, babola bari mwenye dala sangala, kho mucheni akhole sina? Asangale. Mirembe sana. Hallelujah. I will also pour down my pleasure to thank my dear uncle. Amesema ya kwamba yeye alisoma akawa na nia ya kuwa mwalimu, lakini alipokaribia kuwa mwalimu, nao akamuuliza, "Wewe hutamani hii kazi ya Mungu?" Praise the living God. Najua katika ulimwengu huu Mungu amepanga mambo. Yeye alitamani kuwa mwalimu na amesema katika nyumba yake ako na walimu wangapi?
Praise the living God. Umejua kuna mtu mmoja katika maandiko, ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, Biblia inaanza kumzungumzia Hana. Hana anamlilia Bwana ya kwamba akapate ujauzito, angalau akatoe aibu na kiburi kile ambacho Penina alikuwa amekibeba. Lakini alipoendelea kumlilia Bwana, siku moja ombi lake lilitingiza miamba ya mbingu, naye Mungu akamkarimu, akamjibu, akampa mtoto kijana. Praise the living God. Haleluya. You know, katika ulimwengu huu ni khusala Nyasaye akhola shina auriranga, lakini Mungu anatamani maombi yako yaambatane na mapenzi yake, ili kwamba akaweze kukujibu kwa wakati na muda unaotarajia. Praise the living God. Mungu alimjibu Hana, akafungua utumbo wake akampa Samueli. Naye alipotimiza nadhiri yake, Biblia inaniambia katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 20 kuendelea ya kwamba Bwana akawa mwenye rehema kwa Hana, akamwongezea wana watatu na binti wangapi? Wawili. Praise the living God. Wakati unaomba na ukatimiza malengo yako kwa Mwenyezi Mungu, huwa anapandisha madaraka yako na kukuweka kwa viwango vingine kama jinsi wewe haukutarajia. Leo hii nataka niwaambie kitu kimoja. The book of Obadiah, the Bible says in chapter number 4 that nani ataweza kudharau wakati wa mambo madogo? Nani ataweza kudharau wakati wa mambo madogo? Manake siku moja Mungu atainua mambo makubwa, nayo yatadhihirika, watu watayaona waziwazi. Praise the living God. Haleluya. Nadhani leo tuko mahali hapa, lakini kuna siku moja, there is one day, kuna siku moja, na Mungu wangu ambaye namtumikia sio Mungu wa kuchelewesha. Leo hii katika hafla hii tumekusanyika hapa ili kwamba to celebrate the grace that God has been showing us since we began this ministry. It was last year December date 1. Last year December date 1. Leo ni mwaka mmoja umekamilika. Leo ni mwaka mmoja. Lakini kuna mambo ambayo Mungu ametenda kitambo. Praise the living God. Kuna viwango ambavyo Bwana amekwisha kutufikisha. Praise the living God. We hope that in 3 years' time we will be celebrating the victorious that God will have been shown to us. Praise the living God. Tuna magari mengi yatakuwa mahali hapa. Hata obe mulosi barwitsire khundoka ese ndalwala omurwe mirembe sana. Watu wameniroga, watu wameniroga, lakini bado natembea. Mwingine aliniambia kwa mji huu, huyo kijana ametoka Kakamega, ameanza kujifanya anaomba, tumempea miezi 3. Nimepanda juu kukuambia ya kwamba huu ni mwaka wa kwanza na haijatosha, nitaendelea mpaka viwango ambavyo Bwana alinipangia. Praise the living God. We know that we are going to celebrate the victory of God until the time that God proclaimed that we must maybe tutoweke ili kwamba uadilifu wake udhihirike. Biblia hutuambia katika Isaya 54:17, hakuna silaha, hakuna silaha, sio ya wachawi, waganga au watu aina gani, itakayotumwa kwa watu wake itakayofanikiwa, lakini mapenzi ya Mungu pekee yatafanya nini? Yatasimama. Praise the living God. Kumbusho, Biblia hutuambia katika kitabu cha Zaburi 34:7 ya kwamba watu wake wanazingirwa na malaika upande wote. Na mstari wa 8 Bwana akawa anatuambia kupitia mtumishi wake Daudi, onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Uonje, umejua tuko kwa sherehe, mpaka hata wale wanaopika watafanya nini? Omanye undu ubero paka otire khushakhulia khatinye. Hata haleluya ile akitoa anajua nikimaliza kuna kitu kitafanyika, si ndio? Praise the living God. Kenya bari, umejua Yesu alikuwa na watu wengi kwa sababu alikuwa anawapea mikate, anawapea samaki, si ndio? Mwesi mwitsire tsinyeni nende mikate, mwitsire Nyasaye mirembe sana. Haleluya. Omanye ndenya mwikhalekho bulayi, nataka kuwaonyesha mama yangu. Na mimi nilizaliwa kitambo, huwa nawaambia ndebulwa khale. Kuna watu wengine wanadhani niko na miaka kidogo. Saa inda tusi ya 37 na sitishiki. Ano laukanga wewe ndio ulinizaa.
Praise the living God. Hallelujah. Wengine wanatamaningi kuona bibi yangu. Yani unfortunately ama babola bariena. You are to be shown, but unfortunately ako labor room saizi. Praise the living God. Yani utsire khwibula mirembe sana. Sahi ubere maliro, lakini very soon mtamuona sawa sawa. Lakini Pastor Daniel anamuelewa. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kabla nilete mnenaji wa siku ya leo, nataka nitambulishe watu watatu ama wanne. Najua hii introduction imechukua muda mrefu and I want to go deeper into the same. Ningependa tu kusema ya kwamba Mungu akuwe mwaminifu kwa kila yeyote aliyetamka. Wewe ni mwenyeji, huenda ulitamani kuongea, lakini utaongea sawa sawa. Umejua hao watu wametoka nyumbani mpaka balolekho bari apostle akhola ekasi, si ndio? Kuwaona mumekaa sio sababu, kushuhudia ndio kitu cha maana, si ndio? Kuna mtu Mungu huenda alibadilisha, alitoa kiwango hadi kiwango. Hiyo ndio neema. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu kwa kila wakati. Kwa hivyo nashukuru sana watumishi wa Mungu wote, maaskofu mlioko mahali hapa, wachungaji kutoka shehena tofauti tofauti, na nena baraka za Bwana zikawe juu yenu, kwa nyumba zenu, kwa familia zenu, na huduma zenu zibarikiwe. Nanenea wachungaji baraka. Na omanye noli omulosi, nowakhalenya abe, umejua watu wengi wanachukuanga wachungaji kama vitu visivyofaa. Wamanyakho orio? Bandu banyingi babukula abapasta bari maisha kakhukhaya, sasa tumekimbilia katika Biblia ili kwamba tukule sadaka. Leo nimekuja kukupea, nefela khale khafiri yena. Ndakhubolera endi, aberwatsi shibali bandu beinzala tawe. Praise the living God. Mungu anakuwa na sababu. Mungu anakuwa na nini? Kila mtu ameandaliwa njia yake na hatima yake na Mungu. Ukiona watumishi wa Mungu usipotii, wakati mwingine huwa nawafunza kuambia kwamba ukininena vibaya mimi kama mtume na mwisho ukuje kupiga magoti nikuombee, yale maombi hayawezi yakafanya chochote. Praise the living God. Lakini ukijinyenyekesha katika kicho cha Kristo, manake Biblia hutuambia kitabu cha Mathayo 10:41, ampaye nabii ingawa kikombe cha maji hupokea thawabu yake. Praise the living God. Kwa hivyo jinyenyekesheni sana, Mungu awatie nguvu. Na wewe kama umekaa pale, tunataka tushangilie watumishi wa Mungu ambao wako katika nyumba ya leo, na tunaendelea. Mimi sijui venye mtashangilia. Piga makofi mazuri kuwashukuru watumishi wa Mungu. Praise the living God. Ololanga omundu akhopakho makhofi bopera abandu tawe. Omundu oyo ata omwana we musukuli shanyala khupirwa amakhofi tawe. Ata batsia mushikulu khubaya mpira, batsia khutsimbiro, bakalushe mufitabu, ni mkia tu. Hawezi akafanikiwa. Learn to appreciate other people, then you will be appreciated too. Praise the living God. The Bible says in the book of Proverbs chapter number 16 that self-fulfillment prophecy, whatever man or a person speaks to himself, whatever you speak to yourself, your ears gets it seven times louder, and then it begins to affect your life. Kile chochote huwa unajizungumzia. Ouraunda alarusia bushuhuda, bari sina mbele, sina nyuma. Omanye ndakhabore, lakini wacha nisamee kwa sababu ya wageni, si ndio? Praise the living God. Lakini ni mbaya sana. Ukiwa hivyo umepotea na umelaaniwa. Wewe mwenyewe umejilaani kwa sababu yale unajizungumzia yanatimia. Wewe jiambie siku zote ya kwamba ninaendelea kwa viwango vingine, Bwana ni mwema. Praise the living God. Watu ambao mmetutembelea leo, nataka kuambia kwamba sisi huku tunapendana. Hii huduma yetu inaitwa Enda Mission Fellowship Prayer Center and Church. Nikiisimamia kama CEO director, and we thank God for everything. Tuko na watu tofauti tofauti katika huduma huu, wengine ni wafanyikazi wa kiserikali na hawangeweza kufika mahali hapa, lakini kwa neema za Mungu kunao wale ambao Bwana amekusudia wakawe mahali hapa. Praise the living God. Ningependa tu kuwakaribisha wachungaji ambao wanahudumu katika huduma huu waweze tu kutusalimia, na wake zao mtasonga huku mbele.